Kwa sababu bubu yeye hakujua kama tulikuwa na habari from the public kwamba alikuwa ameingia kwa ile room na mtoto mwenye si wake. Na yule jamaa, the public says he has a wife, whereby the wife pia ni dumb woman. Now the public wanajua bibi bubu. So the moment they saw that bubu ameingia pale kwa ile room na bibi yake akaingia Nairobi, bibi yake akaingia town na akaenda ushago. So the moment the public saw that guy akiwa ameingia kwa nyumba na mtoto, ndio walirush kuripoti, kwa sababu alimuuliza, unajua mtu aongei, public hawaelewani na yeye. Kwa hivyo alimuuliza mtoto anafanya anasema, akadanganya watu, the only way you can talk is through text message. Na unajua sasa kuna watu wengi hawaelewi, ukistua bubu anaweza anguka, lazima umpe kama jua mwezi elewana in sign language, sign talking, lazima bubu labda umpe a text thing, either kalamu akuandikie kwa karatasi ama kwa simu. So vile walimuuliza kukawa hawasikizani, the only thing he told them anawafanyia hivi sijui nini sijui hivi kitu haieleweki, ati ni kama sasa kufanya hivi hivi anaenda ni kama kumaanisha the matter is at work, na wanajua bibi yake na wanajua mtoto wake, na sio si mtoto wake, na the wife akai Nairobi, anakaa ushago. So ndio waliripoti. So kuja pale na the public, tukajaribu kumchunguza kidogo, tukapata huyu jamaa alikuwa ameteka nyara yule mtoto. So Enoch, you can add something on top of that because nisionekane naongea peke yangu.
So on top of that, what I can add, kuna ofisa anajua sign languages, tumemwassign hiyo duty ya kuchukua information kutoka kwa hiyo bubu. So unajua kujaribu kuchukua information kwa kama hujui sign languages Inakuwa ngumu sana.
Inakuwa ngumu.
So there is an officer mwenye anajua sign languages mwenye tumemwassign hiyo duty, ana try ku take information kutoka kwa hiyo bubu ndio tujue the other peoples wenye ana work na wao. So as the time goes on tutakuwa tunapeana information how the case is going.
Exactly.
Yeah. So huyo mtu it's like vile alikidnap huyo mtoto, alijaribu kumdanganya na sweet. It was a sweet, eh?
Yeah. The kid says Alikuwa alidanganyana na sweet.
Yeah. Alidanganyishwa na sweet akamshika mkono. Na unajua ni mtoto mdogo yeye akipewa sweet na mtu aongei.
Ako grade 1 huyo mtoto.
Ako grade 1.
Ako grade 1.
Grade 1 ama 2?
Grade 2. Ako grade 2.
Grade 2, I think ni grade 2.
Yeah.
So unajua mtoto kama huyo akijaribu kudanganywa na sweet hatajua, atakuwa tu willing kwenda na mtu kama huyo. So vile tulienda tulimpata kwa nyumba, mtoto alikuwa amebwa usiku, si ndio?
Yeah.
Alijua alikuwa ametumwa boga na mamake, ndio akampata hapo kwa kibanda ya mama boga, akamshika mkono akaenda na yeye.
Yeah.
So tulienda tukapata huyo mtoto hata chakula hakuwa anapewa, ni kama mateso ilikuwa hapo. Hiyo nyumba ni nyumba ingine hata inakaa
Mende ziko kila mahali, kunguni ziko kila mahali.
Yani sasa kitu mi nanishinda hapo officer ni aje huyu mtu mpaka ako na namba ya Purity.
That's the point.
So hiyo kitu inakuwa ngumu sana. Ni kitu ieleweki, inaonekana huyu mtu Purity ako na watu wengi kwa ground wenye ana work na wao, yeah? So we still have a job ya kutafuta hao watu na tu deal na wao vile inapasavyo.
True.
Yeah.
Now, on top of that, the kid said kulikuwa na wanaume wengine wawili kwa ile nyumba ambao walikuwa na nia mbaya, walikuwa wanaambiwa watachinjwa. Imagine unaweka mtoto hiyo kitu, unamtorture mentally, unamtesa kiakili.
And do you remember the kid saying there are other wababu wengine watatu wanakujanga hapo?
Exactly.
The other three men, huyo kid alisema wanakuja hapo kwa hiyo nyumba, they talk and then they leave.
True.
Yeah.
Now my worry is, yani huyu gaidi imefika mahali mpaka unatumia mtu bubu ndio upoteze information. But we are not lucky because in our station we have wenye wameijua hii sign language. Sio kila officer. Unajua kuna ile kitu watu yule jamaa wale watu wanafanya hii ugaidi hawajui ni kwamba like we have got officers wameiva Kwa vitu tofauti. Kuna administrative police, iko askari wenye wamesoma, wamefanya mambo ya criminology, iko watu wamesoma mambo ya sign languages, we have got those wenye wamestudy driving. So tukiwa pale, kila afande yako na department yake, watu wanafaa wajue hivyo. So pale anashughulikiwa vilivyo, na reason is to why hatujaleta hiyo kitu hapo kwa public ni vile yule mwenye amechukua kesi hataki mambo ya media. Yeye yani yeye hataki kupiga kamera, but tuna update kama in case ata get used to it, kwa sababu tulimwambia hii kesi tukianza tumeanza na mambo ya tumeambia hii kesi tukianza tumeanza na mambo ya tumeanza na kamera hii kesi tukianza. So kidogo ametusumbua tusumbua, hataki tumweke kwa kamera. Tukamuuliza nini unaogopa ama wewe ni traitor, but she'll get used as time goes by. Amekataa, na amesema tu akishamaliza atatupia report tukuje tusomea watu. We are waiting for that. Mafani unasema hivi. So now
Na kuna mtu mwingine tumekamata hapa.
Iko mtu mwingine hapa tumeshika kwa pande ile pale kwa buti, ambapo in the morning, actually before we left our place, nikiongea na huyo afande akiniambia kwa police petrol station akifuel gari, already ulikuwa tumecommunicate na huyo jamaa. Jana nilimtext na nikamuuliza ako wapi, akaniambia location, whereby I'm not disclosing the location due to security purposes, eh? Now huyu jamaa, huyu gaidi alitumiwa pesa na mtu ambapo huyo mtu ako nje ya nchi, ako Gulf, na he has just been telling her that nitakulipa muda fulani, muda ukifika jamaa alipi. Jana nilimtext tukaongea na yeye, afande aliongea na yeye via WhatsApp. So in the morning we were tracking his phone. Sijui alijua aje ama jamani mafande. On arrival to the place, location off. The number haingii. So ile nyumba sababu tulikuwa tunashajua kwa nyumba gani. Tule tumeingia ile nyumba, tumepata jamaa ingine na tumeshika na ako hapa. Si yako hapo kwa buta pale.
Ndio iko hapa kwa buti hapa, tumemweka hapa kwa buti, tunaenda na yeye huyo.
So that person ndio anaproduce mwenzake. Sababu hiyo nyumba, hiyo location ilikuwa inasoma hapo. Ilikuwa inasoma hapo. So na arrive tumepata huyu jamaa yuko. Location off, the phone number is off. So hatujui what's happening, but we are praying and wish and hoping that things gonna work. Things gonna work. Si ati tunaogopa mtu, to be honest. Hii watu wote tunasoma pale pamoja na watu. They belong here. Hakuna hata hiyo sijui nini. No is no. Na mtu anasemekana sio Mkenya, mtu ni Mganda. Huyu mtu sio Mkenya, mtu ni Mganda. I don't know how actually he ended up finding himself in Kenya. Na akafika mahali amezoeana na mtu eti anaanza kukopa mtu pesa. Na mtu ni good heart akamkopesha kwa hiari mzuri, nia mzuri. Na wewe hutaki kulipa pesa ya watu. Nani? Nani? Huwezi jificha ukiwa hapa. Utajua kazi ya askari ni gani. Huwezi jificha ukiwa hapa. Tuko na wewe. Hatusemi jina yako na lakini tuko na wewe. So afande, actually we'll update you about hii mambo ya huyu bubu, tuta update the time. Na tuongee sana leo. But niko na mauchungu sana na ni uchungu sana. Kama imefika mahali sasa watu wameanza kutumia mabubu kufanya biashara. Hata viwete. Hata viwete kufanya biashara ya watoto. Kidnapping, doing ABCD, I don't understand. Hiyo kitu inauma sana. But anyway, as time goes by, I keep updating you people. Do you have something to add on top of that, Afande?
Hata sina kitu ya kuongeza. Hata nilikuwa nachungulia wajinga wengine walikuwa wanapigana pale, wameenda hivi. Sijui wanapigania nini.
Oh. Ah, wale yule mama na yule jamaa.
Eh, sijui ni nini wanapigania hapo, ama ni mambo ya mapenzi tu wanapigania ama ni nini? Huyo jamaa na huyo mama pale wanapigana, sijui nini.
Pale kuna vita iko pale. Pale kuna vita iko pale. Naiona. In fact tumalize tuende tushughulikie ile pia. Na ni serious? Na ni serious, afande?
Na mama anapiga mzee bwana.
Ni mtu anapigana na bibi yake ama namna gani? Ni serious sana. Ni serious sana tena sana.
Hii mtu zinafaa kukamatwa hii inafaa Inafaa kukamatwa hii.
Na si anaumizana, bro. Na si anaumizana? Hebu tu wind up hii kitu. Hebu you can wind up this thing, afande.
So me I have nothing to add. But as of we, vile tumekuwa tukiadvise wazazi wakae careful na watoto wao, wanafaa tu kushikilia hilo tuliwaambia. So ni hivyo tu, whether sijui kama uko na something to add up ama Unaonaje?
Mimi afande,
Huyu mtu tunaenda na yeye huyu.
Hii mtu si mambo yake. Hii mtu siko sawa. Hii mtu nani iko sawa afande?
Acha akae hapo kwa boot.
Iko sawa.
Acha akae hapo.
Sasa tuingie hapa afande. Sasa tuingie hapa. Sasa tuingie hapa twende afande. Sasa tuingie hapa twende. Ingia hapa. Gurumisha hiki gari afande twende. Naona it's getting late. Eh? Gurumisha hiki kitu afande twende. Afande, it's getting late. So, no, nani jamaa na bado anarekodi tu. Nani siwache upuzi bana. Usirekodi namba plate wewe. Hatutaki ujinga. Nani kata hiyo kitu.